Mmerejea tena shuleni, nendeni kwa wivu kwenda kusoma. Si kama mnanisikia wote? Mtumainini Mungu ndo kila kitu. Mko mbali na wazazi wenu, mko mbali na wajomba zenu, mtakuwa mbali na kaka zenu, na mtakuwa mbali aidha na wadogo zenu, lakini mko karibu na Mungu wenu. Popote mtakapokuwa mtakuwa naye. Nendeni mkasome, nendeni mkajitahidi, nendeni mkavunje rekodi, nendeni mkaandike historia ya maisha yenu. Wazee leo wako hapa, mnawaona, uzazi mama mnawaona wako hapa, wana uchungu, wanatamani watoto wasome. Sisi Ushetu tumechelewa mno, tumechelewa mno, kila kitu tulikuwa hatuna. Ndio maana tunapambana shule zijengwe haraka nyingi, lakini bado tunawatoa watoto walioko chini nao wakapata elimu. Ushetu tunahitaji madaktari, Ushetu tunahitaji mafamasia, Ushetu tunahitaji mainjinia, Ushetu tunahitaji watendaji wa kijiji na kata, Ushetu tunahitaji maafisa maendeleo, tunahitaji tujiajiri wana Ushetu, yani na sisi twende Mbeya, na sisi twende Moshi, na sisi twende Bukoba, watoto wetu waende mpaka Kigoma wakawahudumie Watanzania. Mtawahudumiaje Watanzania mmeshindwa, mko nyumbani? Msije mkarudia makosa. Umeelewa vizuri? Uliyekuwa unasema mzazi wangu hana chochote, leo nafasi hiyo imepatikana. Aliyesema mimi nimebahatisha nikabeba mimba, na kule unakoenda wanaume pia wapo, usirudie kosa. Si kama mnanipata vizuri? Nendeni mkatengeneze maisha yenu. Wahurumieni mama, wahurumieni wazazi, wahurumieni baba zetu. Na mimi nitawafuatilia, nitakuja Katavi. Mimi kazi zangu pia nafanyia huko. Nitafika chuoni tena, nitakuwa nawafuatilia. Na nitakapoona mtu anayefanya vizuri zaidi kuliko wenzie, nitakuwa nampa zawadi.
Mimi niwaombe kwa nafasi hizi ambazo tumepata, kama tulivyosema kwamba hatujawahi kuona jambo hili ambalo ni nafasi za kipekee, kwamba twende tukazitumie kikamilifu. Sawa jamani? Na tutakavyoenda kufanya vizuri kule, manake tunaendelea kumpa sifa mbunge wetu ambaye ametuwezesha. Sawa? Kwa kufanya hivyo, manake tutaheshimisha mbunge wetu na tutaheshimisha halmashauri yetu.
Tangu tulipopata uhuru tulikuwa na maadui wangapi? Umaskini, ujinga na maradhi, ndiyo maadui wote hao, na dawa ya hao maadui ni elimu. Ukishasoma utalima kitaalamu, njaa utaifukuza. Ongo kweli? Ukishasoma utakuwa daktari, utawatibu watu, maradhi yatakuwepo?
Hayatakuwepo.
Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja kwa imani yake amuombee Mheshimiwa Cherehani maisha marefu.
Mimi sikuacha kwa makusudi shule, bali kuna mapungufu tu, changamoto za kifamilia, nikaacha shule. Kwa hiyo sasa hivi najua hii nafasi nimeipata, mbunge utakuwa unafuatilia matokeo yangu na kuahidi.
Tunamwahidi Mheshimiwa Mbunge kufanya vizuri kule tunakoelekea.
Naahidi kutimiza ndoto zangu nilizokuwa nimezikatisha.